Ambacho tumekifanya hapa ni kuibua vipaji na kuelimisha watoto haki ya mtoto na kupinga ukatili wa watoto. Kama unavyoona wameshiriki wanafunzi takribani 360 wa hapa halmashauri ya jiji la Arusha, na shule zilizoshiriki ni zaidi ya shule 16. Kwa mimi binafsi natoa wito kwa wazazi na serikali pia itunge mkono sisi katika kutoa hizi elimu mbalimbali kwa watoto na kuibua vipaji kama unavyoona. Kwenye upande ya michezo na sanaa tumejikita kwenye masuala ya kuigiza. Unaona hapa kuna Mzee Msisili, yuko Bambo, yuko Chill Souce ambao ni wataalamu, ni waandaaji kwenye mikakati ya filamu hapa nchini Tanzania. Na kwenye upande wa kuimba, kudance na vile vile kuna mashindano ya kuibua vipaji. Sababu kutumia wasanii wakubwa, wasanii wana vishawishi. Wakitengeneza kiigizo ili kuelimisha elimu fulani, ile elimu inafika vizuri kwa watoto au kwa mzazi anayefuatilia ile tukio. Maana tunatumia wasanii wakubwa ili kila mzazi na mtoto awe makini kile ambacho wasanii wanaelimisha kwa wakati huo. Ndio maana leo hapa kuna wasanii muona mbalimbali na wamefanya vizuri na wanafunzi wamefurahi na elimu ile ambayo tulikusudia imefika kwa wakati na vile vile kama tulivyopanga sisi kama waandaaji wa tamasha la michezo. Tamasha la kwanza tulifanya hapa Arusha 2019, tukafanya mkoa wa Dar es Salaam wilaya ya Ubungo, tukafanya mkoa wa Dar es Salaam tena wilaya ya Kinondoni, na pia tukafanya tena wilaya ya Mtwara Masasi, na bado tuna chachu ya kuzunguka kila mkoa wa nchi ya Tanzania kuweza kuelimisha haki ya mtoto na ulinzi na usalama wao na kuibua vipaji kwa watoto mashuleni. Nadhani hii itakuwa ni mwendelezo mzuri, sababu sanaa pia ni ajira kwa watoto. Kwa inatubidi tuendeleze watoto ili baadaye wafikie malengo yao ambao wao wanakusudia.
Jambo hili ni jambo kubwa na jambo zuri sana ndani ya mioyo yetu, hasa sisi wazazi na nyinyi wanafunzi. Mara kwa mara shule huwa tunaitumia kama ni sehemu ya kufundishia masomo yaliyoko ndani ya mfumo wa elimu ya Tanzania. Lakini hizi recreation and entertainment huwa mara nyingi tunazisahau. Tunaona vipaji kama tulivyoviona hapa. Pili, mnajifunza, mnakutana na shule mbalimbali. Tusiwe tunakutana tu kwenye matukio mengine ambayo hayawezi kutufanya sisi tukapata ile elimu. Kwa hiyo napenda sana kushukuru Bwana Uledi kwa kuwa unaandaa haya matamasha. Mimi ningependa, kwa sababu sasa tuna uwanja wetu hapa NGARENARO, ningependa haya matamasha yawe yanaanza asubuhi yanaishia jioni na kwa michezo mbalimbali. Hawa watoto wanaweza wakaja wakacheza mpira wa miguu, tukapata mshindi hapa hapa, wakacheza netball, wakacheza volleyball, wakacheza basketi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naomba sasa mwakani uweke na michezo, kwa sababu tayari tuna uwanja wetu. Tukija hapa tu tunacheza pamoja na kuleta wasanii wengine, lakini tu tunaburudika sisi wenyewe binafsi kwa kucheza. Kwa hiyo hizi shule zinaweza ambazo ziko kwa shule 17 zingekuja na timu zao za netball kwa watoto wadogo kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, wangekuja na timu zao za volleyball, kwa sababu walimu wako hapa. Hawa walimu waliokuja hapa na michezo wanafahamu.
Mimi kwa kweli leo hii niko maeneo ya Arusha. Nimevamia ngome yake Dogo Janja, NGARENARO, shule ya Msingo. Au wenyewe wanasema kiwanja kipyo. Nimefarijiko sana Bambo kama Bambo, mzee wa libomba liko limoto, ugendi ugendi ubwelili nyumbi bombi. Hello. Nimefurahi sana kukutana na watoto wa shule. Na kwanza najisikia faraja sana mimi kuonekana kwenye matamasha kama haya ya wadogo zetu, wajukuu zetu, watoto wetu. Inawapa challenge nzuri. Sasa hivi tembea duniani kote, sanaa iko pale pale, sanaa inahitajiko, sanaa ipo. Unaweza kwenda kukuta watu wa makatili, lakini usiku utakuta watu wanapiga kibende cha chupa chupa, ngwandu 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 ngwalangwa ngwangwa ngwalangwa ngwa. Kwa hiyo sanaa ipo, na hata kuwafikishia watoto wetu kama hawa sanaa hii wakakuona, sisi wanatuona muda mrefu, lakini leo wanatuona live. Ni vigumu kutuoni, lakini leo tumefika kwa nguvu zao. Nao tunawajengea, pengine wana vipaji. Kazi ni kazi bwana, mtu unaweza kaishi ukaendelea. Kama mimi still naendelea, sina afya ya mgogoro. Hata Chili umemuona, hata mzee Msisili umemuona, hana afya ya mgogoro kama njiti, kama kabemendwa, ana afya heavyweight. Kwa hiyo watoto wetu waelewe kwamba, wajukuu zetu waelewe kwamba sanaa ipo.
Sisi tumeifanya na tunaendelea kukongoli, na leo wamefurahi, wamesikia ulodi duniani kama kawaida.